Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6TV Kibabe. Yes, mambo vipi? I hope uko poa, uko njema. Asante sana mdau wa 6TV Kibabe kwa kuweza kutufuatilia. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kupata notification ili tuweze kwenda sawa. 1 2 3 mpaka Sinza tukadondoka Touch Sound. Leo tumebahatika kupiga story na moja kati ya producer ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya kuzalisha mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Machords Kill Them.
Davy Machords, you killing it.
Tunaweza kupiga naye story kuhusiana na kwa baadhi ya maproducers kulalamika na kwamba baadhi ya wasanii wanakuwa hawawalipi na pia kuweza kupata zile art miliki. So Machords aliweza kufunguka kupitia 6TV Kibabe. Huyu hapa, hebu msikie kuhusiana na kulalamika kwa baadhi ya producers.
Na hiyo ndo changamoto kubwa sana. Ndio maana nikwambia tumeshafanya vikao vingi sana kuhusiana na hilo swala, kwa sababu huwezi ukajiamulia maamuzi yako wewe mwenyewe. Nakumbuka kuna kipindi tumefanyaga kikao na wadau wote, mapresenter nini. Unajua hata saa nyingine redio zingine zilishangaza sana, sababu wao ndo walikuwepo wanafanya vitu kuua kabisa ile creativity ya producer, kwamba sasa tumtambue. Tushafanyaga mimi hata makampuni mengine sitaki kuyasema, makampuni makubwa kabisa, unaenda una sign mkataba wa nyimbo ya msanii, ukisema eti masuala ya producer, anakuambia si producer tumtambue. Yaani umtambui producer ambayo yeye yani kwamba ile beat, kwa sababu siku zote hata ufanye mimi naweza nikakupa beat yangu itaendelea kubakia ni my copyright ule mdundo. Umeona, inabakia kuwa ni copyright ya nani? Ya producer. Beat sijui na nini ni mali ya producer. Yaani unajua mimi natamani, unajua ili kama darasa ambao nalitoa hapa na maproducer wengine waelewe na wadau wengine waelewe. System hii inahitaji tuseme, yani tuseme kama overhauling. Sawa. Yaani inahitaji sana kufanyiwa, sijui nikwambieje. Yaani tuichange system. Ukiangalia kama kwa wenzetu wa Kenya, ukiangalia Uganda, ndio unakuta msanii wa Uganda hangaiki hata kusema kwenda kutegemea show za nje. Ushaonaga wale wanatoka toka ovyo. Muziki wao unajitosheleza kwa sababu gani? Serikali ina support. System iko formalized. Sawa. Ina maana ngoma hata inapokuwa inatoka, sawa, kuna fomu za zipo. Nafikiri hapa Bongo hazipo. Zipo. P-Funk sasa ndio umeona ndio producer pekee ambao anafuatilia sana hiyo. Ndio wanahitaji ile miraba. Ipo. Yaani hata mimi nikupa kazi yangu u distribute. Sawa. Ina maana kuna percent yako. Inaonyesha kabisa distributed by mtu fulani. Kwa hiyo kabisa imeandikwa kuna percent yake. Inafahamika, inaingia. Kwa hiyo ina maana inatakiwa mimi niendelee kupata ile mirabaha ya zile fedha. Kazi zinavyokuwa zinaendelea kusikika. Umeona? Sasa hivi unakuta kuna wengine mpaka wasanii wanatumia mpaka instrumento zetu nini, unakuta mtu kafanya tangazo lakini maproducer bado vile vile hawa wake up. Na akienda mahakamani ina maana ile kampuni unaweza kaisue na ikalipa fedha nyingi, kwa sababu lazima wewe kama hata kampuni unaoingia mkataba na msanii lazima umuulize kama ile instrument amecreate yeye. Umeona? Watu gani wako nyuma wa kile kitu. Kwa hiyo huwezi kumsema msanii aje kama anakudanganya, anakudeceive kwamba kitu fulani labda ni hivi hivi na hivi, basi ukachukulia juu juu. Tukisema si tutoke sasa hivi hapa, hata kama ulishakubaliana na huyo, nikienda kulalamika na sheria, ukiangalia zile zote za COSOTA, sio BASATA, za ile hakimiliki ya mtu na kufunga, nitakwambia sasa hivi na mimi unilipe milioni 800, umeelewa? Na utalipa, kwa sababu ule utaulizwa hata kama umeingia mkataba na huyu, umeona? Wewe mwenyewe unajua taratibu za nchi zinasemaje kuhusiana na sanaa ya mtu, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu walifuatilia. Yaani tukisema hapa maproducer wangekuwa wanafuatilia hivyo vitu sana, wangekuwa matajiri.
Machords atufikirii kuweza na sisi kuingia kwenye tasnia ya kuimba mziki kama tunavyoona wanavyofanya baadhi ya maproducer wengine, tukiona kama kina Mr. T, kina Haba. Vipi kwa Machords, imekaa vipi?
Sijui, unajua huwezi kujua wakati unavyofanya. Unajua mimi hapa ni musician. Mimi sio kwamba sijawahi kuimba. Mimi nimeimbaga, lakini nimeimba lini? Nimeimba kwaya. Umeelewa? Kwa sababu sisi kwetu tunakaa hata zile school choir. Sawa, mimi ndo nilikuwepo, ndo mmoja wapo pia ni mwalimu wetu wa school. Kwa sio kwamba kuweza kuimba nashindwa. Na uwezo kwa sababu mimi ni musician. Once you are a musician, ina maana una uwezo kwanza, unapiga na unaimba na muziki pia unaujua. Mwanamuziki, kuna tofauti kati ya msanii na mwanamuziki.
Mimi ni musician by professional. Najua paka basics za muziki. Ukiniambia sauti zote kutenganishia hii hii na hii. Japokuwa wengine wanakuwepo tu wana ile system kama msanii, unaona. Lakini kama ikitokea, sababu mambo yanabadilika, sisi wote si wanamuziki.
Sasa tusubiri nini Machord? Kwa sababu tukiangalia upande wa pili huko watu wanatengeneza mitonyo mingi sana. Sasa kama una talent hiyo hapo unaweza, kwa nini tusifanye? Na tumeona ni kitu ambacho kinacholipa.
Inabidi nijiimarishe kwanza kwenye production. Huwezi kuanza kuingia kwenye step nyingine. Touch kwa sasa hivi alipofikia amesha produce sana, katengeneza hit nyingi sana. Ukiangalia kina Aba, ukiangalia hata kina Stukiz, ni watu ambao nikisema hata mimi mwenyewe amenitangulia kwenye production. Hata kama mimi niko najua muziki, najifunza muziki, lakini kuna step tayari walishaipiga tokea muda mrefu sana. Sawa. Kwa hiyo ina maana hata hao wakiamua sasa, kwa sababu kabla biashara moja haijakuwa, huwezi kusema unaanzisha biashara nyingine. Ina maana ni rahisi hata wewe mwenyewe kufeli. Bado mimi product nani biashara yangu kwenye upande wa production, kwenye kipaji changu cha kuproduce bado haijaa kwenye sehemu ambayo nahitaji kufikia. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ninavyoingiza kitu kingine tena nakuwa na, yani ni kama biashara nyingine tena umeingiza, au ile sasa umeitanua alafu bado ilikuwa haijaanza kukulipa vile inavyotakiwa.
Sasa Machord, tunaishi tufanye na msanii gani labda ambaye unajua kwamba sasa hivi mimi bana natamani nifanye na msanii fulani ambaye sijafanya naye kazi? Labda ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye?
Sasa mimi nafanya kazi na mtu yeyote. Sio kama kwa sababu mimi mpaka nafikiri japokuwa hujanisikia kwenye ngoma nyingi sana, lakini mimi nimeshakaa, nimeshafanya kazi. Tena wameniamini hata kabla mimi sijaja hata Touch Sound. Kwanza hiyo mimi niko na studio, tena niko na studio hostel wote kina Marehemu Godzilla, wakina Bele 9, weusi wale wote walikuwa wanakuja wananifuata kwa, yani wasanii wengi sana wote, kina Rayvanny, enzi hiyo kina Rayvanny hata hajaenda WCB, ni watu ambao tulikuwa tunashinda nao, wakina Dogo Janja, Gentries, Country Boy, umeona? Wasanii wengi ambao wanafanya vizuri wameniamini tena kipindi hicho walikuwa wananifuata kwa wingi sana nilipokuwa niko hostel. Kwa hiyo mimi msanii yoyote mwenye kipaji, kwa sababu ana si hata ana kipaji, tunatengeneza pia vipaji, umeelewa? Kwa sababu mtu anaweza akawa ana nia labda kutaka kuimba lakini kipaji hana.
Hana kipaji.
Unatengeneza. Wasanii wengi unaoona mastaa, kuna wengine tu ni wamejitengeneza.
Kwa mfano kama tulibahatika kuona baadhi ya clip ambayo Harmonize alipitia Bongo Star Search nafikiri kama ile, kama producer ukiangalia ile pale ulikuwa kama ni ungejaji vipi?
Yeah. Sasa
Na sasa hivi
kwa kipindi kile mimi ningeweza kuona kwamba huyu ana kipaji. Umeelewa? Ningeweza kuona huyu ana kipaji. Bado hajawa msanii, lakini kumbe ni kitu ambacho tu mtu alikuwepo, yaani unajua kuna ile mtu unakuwepo napenda kitu, napenda muziki, lakini sio kwamba una kipaji kihivyo cha kuimba. Ndio maana hata sasa hivi kuna watu wanabishana. Sitaki kuwasema watu gani, bana mtu fulani anajua sana, lakini mtu fulani anajua kidogo, lakini anajua kufanya hivi na hivi.
ndio.
Umeelewa?
Okay.
Kuna watu ambao wanajua muziki by professional, sio kwamba kujua eti ndo kutoboa kwenye muziki kufanikiwa. Umeelewa? Lakini kuna mtu kila alichokupo nacho anachokipenda anakitengeneza kwa mfumo wa biashara na watu wanafanikiwa.
Okay, hapo hapo mi nataka nikupe nafasi. Ukipata nafasi ya kutoa tunzo ya msanii bora kati ya wasanii hapa ambaye nitakaye kutajia, ni msanii gani ambaye unaweza kula yako ikadondoka kwake? Tukianza na Hamisa Mobetto, Amber Lulu, Amber Rutty pamoja na Harmorapa. Nataka utoe tunzo ya msanii bora, ungempa nani?
Swali gumu na hao watu
As a producer unajua mziki, unaelewa na tunaona wanafanya mziki. Mimi nataka udondoshe kula yako hapo.
unajua labda tukisema nichukue kwenye mfumo ambao ni fair. Sawa, kwa sababu nianze kujudge sasa kulingana na criteria za kimziki na jinsi watu walivyofanya kazi, ufanyaji wao wa kazi katika hao wote wakina, mimi ningeweza kumpa Amber Lulu kwa sababu Amber Lulu siwezi nikasema kwamba eti ni anajua mziki kihivyo, lakini Amber Lulu kuna kitu anacho. Sawa. Na ukiangalia kiukweli katika wote hao uliowataja, sawa, Amber Lulu kashafanya kazi nyingi na ambazo hizo kazi nyingi zimeenda na mpaka ndio maana amefanyikiwa hata kuitwa kwenye mashow, kwenye nini, ukiangalia kwa sababu mziki wake umeenda na mziki wake kabisa ni unapigwa, sio kwamba ni kwa sababu tu labda anafanya vitu vyake ambavyo ni tofauti na mziki wake ndio kama ampendwa, lakini Amefanya, angalia wimbo kama ule hata Jini Kisirani. Umefanya vizuri sana. Unaona? Ukiangalia kwanza kwenye wimbo wake hata ule wa Jini Kisirani, hata kwenye baadhi ya maredio umechukua nafasi nzuri. Sawa, kwenye ma top 10 umechukua nafasi. Kwa hiyo mimi na maana kimziki sasa, kulingana na hao wote sasa ndo natoa kwenye tuzo labda ya muziki katika hao wote. Ningempa Amber Lulu.
Okay, mimi nafikiri tumepiga sana story nyingi sana na Machords. Nikupe nafasi labda ya kuongea chochote ambacho labda mimi sijakuuliza.
Ambacho maybe hujaniuliza ni kwa jinsi gani labda unaweza ukatupata ukafanya kazi na mimi au hivi sawa.
Ya, sasa huu ndo wakati sasa kuzungumza.
Unajua nataka niwaambie kwamba mi kwanza nataka niwaambie wasanii, umeona una wale ambao wanapenda mziki, sawa. Naweza nikasema mimi ni mmoja wapo wa producer ambao niko fair sana. Ambao fair yangu uko wapi? Mimi siangalii kwamba nakupa, yani kwamba nakuchukulia poa wewe kwa sababu maybe unaanza au ni underground. Hiyo ni sifa yangu ambayo ukiuliza wasanii wengi, hata ukija Touch Sound, ukija, ndio hicho tunachoangalia. Siwezi mimi kwamba nashubukia kwamba ule eti ni star, huyu mwingine basi ni mdharau.
Hatuvimbi sisi.
Ni kitu ambacho namuombaga Mwenyezi Mungu siku zote katika career hii yangu ya muziki wa kuproduce. Sawa, nisimdharau mtu. Sawa, najitahidi sana hivyo nisiweze kumdharau mtu kwenye, kuna wengi mimi naweza nikasema tulikuwa tunawachukulia poa hata kipindi hicho. Mimi nilivyokuwepo na produce, kuna wengine nilikuwa tuna, yani naona mbona bado. Lakini sasa hivi wana mafanikio makubwa sana. Yaani nikisema mafanikio makubwa makubwa sana, siwezi nikawataja, lakini mimi nimeishi nao, tumekaa nao, walikuwa anaona huyu bado nini, umeona? Lakini kwenye hii tasnia usimdharau mtu. Wale ambao ni underground wanakuja ndo hao hao kesho. Unaweza kushangaa hata mwakani tu. Tunaweza mwakani hata mwezi ujao akafanya wimbo mmoja tu ukampeleka juu. Kwa hiyo mimi nawasikiliza wote na nafanya kazi yangu on time na nafanya kazi yangu kwa nguvu yote. Mimi siangalii kwamba tu ni stand nikufanyie kitu kubwa. Mimi tena naweza nikasema kuna nyimbo nyingi nimefanya za mastaa na kuna nyimbo nyingi sana nimezifanya za mastaa, lakini naona bado sio kiwango changu. Lakini mimi kuna nyimbo nikikuplayia za underground watu wanasema kweli hiki kuna kitu kipo, umeelewa?
Kubali.
Kwa hiyo mimi nafanya muziki wote kwa feeling yangu inavyonituma kwa muda ule. Kwa hiyo tutafutane, mtafute Davy Machords, subscribe pia kwenye YouTube channel yangu. Nafikiri soon nimeshaiweka, soon nitaanza kupost sub beats ambazo ni free beats. Kwa hiyo unaweza ka download, umeona kama unavyoona watu wengine wanavyotoa zile beats free, kwa sababu mizigo tunayo sana ndani na wish sana kufanya kazi na wasanii wengi.
Mtu anaweza akadownload nini?
Kwa hiyo utapitia, andika pale tu Davy Machords kwenye YouTube channel yangu. Soon naanza kuweka madude, mabiti mengi sana pale utapata free. Na mtu ukiwa ukifanyia kazi vizuri, nikisikia data yako nakupa offer, utakuja studio utarekodi na tutaifanyia vizuri. Kwenye Instagram pia ni follow Davy Machords, kwenye Facebook, kwenye Twitter Davy Machords, hivyo hivyo. Tutafutane tufanye kazi, unajua Game ya bongo bado iko wazi. So kwamba tuseme tuone kwamba ni tuko milioni ngapi. Sasa hivi naweza kusema hata milioni hata zaidi ya 60. Sio kwamba 50 sijui na kitu sijui 5. No.
Nini tuna.
Hata 60 tunayo, umeona? Ukiangalia kwa population ya wasanii waliokuwepo bado tunahitaji watu wengi zaidi. Tunahitaji vipaji vipya. Kwa hiyo watu wasikate tamaa. Wakaanza kusema oh, sijui muziki mgumu, sijui nini. Kipende kitu kwanza. Sawa, huwezi kujua wewe Mwenyezi Mungu alikupangia nini. Umeona? Kuna watu ambao hawakutarajia kabisa, wanajiona walikuwa wanajichukulia poa, sasa hivi ndo hao wanafika mbali. Umeona?
Okay.